Kongamano la vijana lafunguliwa rasmi. Vijana waaswa kuwa wajasiriamali. Habari kamili. Kongamano la vijana lafunguliwa rasmi. Habari kamili na mwanahabari wetu Konganyoyo.
Kongamano hilo ambalo limekusanya vijana kutoka kanisa la mahali Lushoto na Bumbuli linakusanya vijana takribani 119 lililofunguliwa leo tarehe 10 mwezi wa 6 na askofu wa jimbo la FPCT Tanga Mchungaji Petro Kipojo, huku akikazia swala zima la uchumi. Pia alisema kuwa kanisa la FPCT ni mfano wa simba aliyelala akasema tunapaswa kuamka. Nikiripoti kutoka eneo la tukio, ni mimi wenu Konga Nyoyo.
Asante sana, asante sana Konganyoyo. Vijana waaswa kuwa wajasiriamali. Habari kamili na mwanahabari wetu Kiazi Kitamu.
Ni baada ya mwalimu wa somo la ujasiriamali aliyejulikana kwa jina la Lea Mweta kusimama kwa ajili ya somo hilo, alikazia mfano kwa vijana wajasiriamali kama vile kuuza karanga, kusuka mabutu, kunyoa tofauti. Nikiripoti kutoka hapa kanisa, mimi ni Kiazi kutoka hapa FPCT.
Asante sana, asante sana Kiazi Kitamu. Hiyo ni habari kutoka kwa mwanahabari wetu Kiazi Kitamu. Na leo tulikuwa na somo zuri sana la ujasiriamali ambalo hilo somo nadhani lilifungua akili za wana FPCT ambao ni vijana kutoka makanisa mawili ya mahali ambalo ni kanisa la Lushoto pamoja na Bumbuli. Tunatarajia mabadiliko makubwa kutoka kwa vijana. Habari nyingine, Mchungaji Yohana aleta mbinu mpya ya ushuhudiaji. Habari kamili na Majambia.
Mchungaji huyo alikuja na mabango lenye picha ya moyo wa mwanadamu. Upande mmoja ulikuwa.
Mchungaji huyo alikuja na bango lenye picha ya moyo wa mwanadamu. Upande mmoja ulikuwa ni picha ya moyo uliovamiwa na shetani, ulionyesha wanyama kama nguruwe, chatu, nyoka na wadudu kama vile chura. Ni mimi wako Majambia.
Asante sana Majambia. Habari hiyo, taarifa hiyo ya Majambia inatupa mapumziko kidogo studio, tunaomba wadhamini kidogo. Asante sana wadhamini. Tunaenda katika habari za michezo ambapo tunapata habari ambayo ilitia fora sana. Habari hiyo si nyingine bali ni wanamuziki wa Amapiano kutoka kule Bwashi walitia fora siku ile ya tarehe 9 hadi kupelekea vijana kutamani wimbo huo kurudiwa kuimbwa. Habari kamili na mwanahabari wetu Kimbembe.
Katika kipindi cha kusifu na kuabudu, huku wakipiga nderemo na vifijo. Mimi ni kiripoti kutoka katika eneo la tukio, kanisa la mahali Lushoto.
Asante sana Kimbembe. Kimbembe, naomba nikuulize swali moja.
Ndiyo, uliza.
Hawa vijana huu wimbo wamekopi au ni wimbo wao halali kabisa wamerekodi?
Inawezekana, mbona kama wamekopi hivi?
Asante. Kesho tutapata wasaa mzuri.
Ila nimewaelewa.
Kesho tutapata wasaa mzuri wa kumhoji mwenyekiti wa kwaya hiyo ya vijana kutoka kule Mgwashi. Kwa habari hiyo inatupelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa siku hii ya leo tarehe 10. Nikutakie usiku mwema, alamsiki.